Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusikia maoni mbalimbali ya waamini mbalimbali. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kufahamu na watazamaji wanapenda kufahamu jina lako, lakini pia kama ni mwanakwaya basi unafanya utume kutokea parokia gani?
Mimi naitwa Helen Turuka, ni mwalimu wa mziki na pia ni mwanakwaya. Nimeimba kwaya Mtakatifu, naimba kwaya Mtakatifu Cecilia Mburahati sasa hivi, lakini pia nimeimba kwaya Bikira Maria Fatima Msimbazi, na pia nimeimba shirikisho la Msimbazi. Kwa hiyo nimeimba na Mwalimu Tegeta katika maisha yangu mengi sana nikiwa hapa.
Na kama ni mwanakwaya na lakini pia ni mwalimu wa mziki na mwalimu Mtegeta ambaye ndugu yetu ametutangulia, kwako wewe katika maisha yako unaweza ukamzungumziaje?
Kwa Mwalimu Tegeta mimi alikuwa rafiki yangu. Kwa kweli nilikuwa nikifika zoezi, hata kama nataka kwenda kwenye kwaya yangu, anaweza akaniambia, "Helen, njoo njoo njoo, chukua nota, fundisha." Yaani yeye alikuwa anapenda yani kwamba usijitenge kwenye kwaya yako, yaani fundisha popote pale, na alikuwa anaweza kumkamata mtu yote akamwambia fundisha hapa, hata kama yeye yupo, ana uwezo wa kumpanga na kumwambia fundisha na ukafundisha. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutoa kipaumbele kwa walimu sisi wachanga ili tuweze pia kujifunza kufundisha kwaya.
Wewe ni mwalimu na mwalimu Mtegeta pia ni mwalimu lakini na mtunzi pia. Je, katika tungo ambazo aliandika ni ipi ambayo wewe bado inaingia katika kichwa chako na kusema Mtegeta bado anaishi?
Katika tungo ambazo alizoziandika, tungo ambayo mimi ninaiwaza kila siku ni tungo ambayo aliimba, ilikuwa inahusu kwenda mezani kwa Bwana. Yani ni simama simama ndugu uende mezani kwa Bwana Yesu, kwa furaha Mwokozi anakungoja, nenda ukapate chakula. Nilikuwa naupenda sana huo wimbo. Nilipokuja kugundua kwamba mtunzi ni Mtegeta, siku ya kwanza niliyomuona nikamwambia mwalimu, nimefurahi kukuona, napenda nyimbo zako.
Asante sana mama, mimi nikupe pole kwa msiba huu na Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee kumwombea ndugu yetu. Asante. Blaza, blaza, blaza.